Football ni mchezo wa kikatili sana. Sometimes unaweza kutoka na matokeo ambayo hutarajii, sio?
Ndio.
Lakini to me niliona game ya kwanza ya Singida Big Stars na JKU, na nimeshuhudia game mbili za Singida kwenye kombe la kwenye ngao ya jamii. Dhidi ya Simba walicheza katika eneo lao sana muda mwingi wa mchezo, lakini dhidi ya Azam walifanya makosa mengi, madogo madogo yalikuwa ni mengi ambayo yaliwapa ushindi Azam nadhani magoli 2-0 pale Mkwakwani Tanga. Kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nimeviona na mdogo wangu hapa Wilson kila siku tulikuwa tukikaa tukizungumza. Mimi nilikuwa naambia neno moja, kuna hii timu ina miss vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo ina miss, kwanza haiko na creativity sana. Na siku moja hapa tulikuwa tunamzungumzia mchezaji kama Bruno ambaye alikuwa katika season iliyopita. Akasema hata Bruno I don't think kama ni midfielder ambaye ni creative kama ambavyo tunaweza tukasema kwamba kukosekana kwake kunasababisha haya yote. Nikaambia alichokuwa nacho hata uwezo wake wa kupeleka mpira mbele kwenye goli, kupeleka mpira tu kwenye goli ni mmoja kati ya wachezaji, kwa sababu kupeleka mpira kwenye goli kuna vitu vingi, kwenye move, kwenye set pieces, hivyo yeye anaweza akafanya hivyo. Lakini nimeona timu ambayo iko ina fiziki kubwa lakini imekosa mbinu. Ina fiziki kubwa sana lakini mipango unaweza kuona sasa timu inaingia sasa, unaweza kuona inatafuta, unaona inakosa kutoka pale katikati kwenda mbele, unaona kuna square pasi nyingi sana. Strikers wake wana struggle sana kupata mipira kutoka katika maeneo ya katikati kwenda mbele.
Katikati kwenda mbele
Lakini pia unategemea una mabeki pembeni ambao wanakimbia kwenda kwa ajili ya kupiga cross. Hizi ndizi nafasi ambazo unategemea. Unapozuiwa katika maeneo yale, basi unakuwa unacheza tu katika eneo lako. Square passes zinakuwa nyingi. Ina wachezaji kama kina Chuku wale, sidhani na yeye mtu kama Chuku naona yuko radhi zaidi kujitengenezea mazingira yeye kuliko kuweza kuitengenezea timu.
ya kuonekana.
Sijui ana kipaji, lakini unaona kwa nini asitengeneze mazingira ya wenzake? Kama anashindwa kufanya yeye, basi atengenezee mazingira wenzake. Hilo pia nalo unakuwa uliona. So in terms of fiziki, naiona timu ina fiziki kubwa sana. Sasa kwenye mazingira haya ambayo unaiona Singida Big Stars, unaniambia kuhusiana na kile ambacho unakiona mbele. Wanakutana na future, na future yao naiona kama iko chini. Awali nilisema mpira mchezo wa kikatili. Inawezekana Mungu akasaidia au hup wakapita. Lakini the way wana show katika uwanja na wameshow katika mechi dhidi ya timu ya ndani ambayo ina wachezaji wengi wazawa, hawakuonyesha kile ambacho kiwa kikubwa sana. Sio, umeelewa vizuri hapo eh?
Swala mgongo na jana walifanya four changes kutoka kwenye kikosi ambacho kilicheza mechi ya kwanza, mabadiliko manne, sawa.
Mabadiliko manne.
Nicholas Wakilo wa Dada alichukua nafasi ya kulia badala ya Kevin Kijiri, sawa. Lakini Nicola Jean aliingia jana kwenye kikosi cha kwanza akichukua nafasi ya Dickson Ambundo. Eh? Lakini kwenye midfield Khalid na pamoja na Aziz Andabwile umechukua nafasi za Yusuf Kagoma na Morris Chuku.
Ambao hawakuanza.
Yes.
Hakuanza.
Jana walikuwa benchini.
Yes. So hizo ni changes nne ambazo Singida wamezifanya, lakini Thomas alianza kama kawaida. Maruf Tchakei alianza kama kawaida kwenye kikosi. So four.